Naam, hatimaye tunapata nafasi nyingine ya kipekee kabisa kabisa. Na leo tunafuatilia stori na habari zake Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Pengine kuna mambo ambayo huyafahamu kuhusu yeye, na leo utapata nafasi hiyo ya kuyajua tukiwa naye mwenyewe mahali hapa. Naam, Christina, ni muda mrefu sasa tangu kipindi cha maswali na majibu.
Ndiyo Fanuel.
Leo tena tunapata bahati hii ya kuwa pamoja naye.
Na leo tuna furaha kuwa na Beatrice pamoja na Maureen.
Kwa binafsi yangu ninaifurahia sana nafasi hii, maana ni nafasi adimu sana.
Hata mimi pia siku ya leo nina furaha sana kwa sababu ni muda mzuri ambao tunaupata kwa ajili ya kusikiliza mastori ya Royal Mkuu.
Naam, Mheshimiwa, tunashukuru kwa kutupa fursa hii ya kukaa na wewe.
Naam.
Kwetu sisi hii tunaiona ni bahati, bahati nzuri.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu tunajua ni jambo la kipekee, sio kawaida, na fursa hii huwa ni adimu sana.
Yes, yes, kabisa.
Na kwa sababu tuko kwenye saluni yako binafsi hapa katika mji wako, kwa kweli ni mji ambao kila mtu angetamani, hata tukiona kwenye picha kila mtu angetamani angalau kufika.
Ehe. Yeah.
Japo tunajua itifaki yake ni ngumu, ila sisi kwa bahati hii tunashukuru.
Ehe. Kweli.
Na naomba tuanze kukuuliza Mheshimiwa, mji wako ulianzaje kuujenga na pengine unataka uweje, maana unaendelea kujengwa tunaona.
Yes. Kwanza nashukuru na ninawakaribisha sana kwangu hapa.
Yeah. Asante sana baba.
Jolanda City au GLC kwa kifupi, ambapo ndani kuna miji mingine mingine mingi. Kwa hiyo jumla kuu ni mjini mwa Daudi,
Naam.
au City of David, MMD, yani kwa maana ya mjini mwa Daudi, lakini GLC kwa maana ya Jolanda City ni sehemu hii tu ambayo tumefika mimi na ambapo nilipo.
Naam. Naam, naam, naam.
Tukiacha wenyejini sehemu za zingine zingine. Karibuni sana na nawakaribisha na washukuru pia kwa kufikiri kwamba mnapenda kunihoji.
Ndio.
Sina hakika mnataka kunihoji kuhusu nini. Lakini naamini kabisa tutafanya vizuri, nitajaribu kujibu maswali yenu. Kwa hiyo umeniuliza kwamba mji huu niliuanzaje kujenga, na kuna swali lingine la mbele yake nadhani.
Naam. Ulianzaje kuujenga? Pia unakusudia paweje?
Sawa sawa kabisa. Kwanza ilikuwa idea yangu iliyokuwepo zamani ni tangu miaka mingi, miaka mingi sana. Unajua watu tunapokuwa sometimes tunakuwa na vision. Vision ya future unataka iweje, unaidream mchana usiku, mchana usiku.
Yeah.
Lakini as time goes by unaanza kuona kama unafika au hufiki.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwendo, ni safari. Unajua maisha ni sawa sawa na kutoka kwenye njia ya mguu. Ile njia ndogo ya kijijini ambayo ukitokaga nyumbani huwa mnapita majani yako huku na huku, kwa hiyo katikati ndo mnatembea hivi. Sasa pale pale ndoto nyingi zinakuwa zimefunikwa. Mpaka ufike mahali uanze kukuta kuna barabara ya magari yanapita, ndo kidogo unaanza kupata upeo kwamba inaonekana tunaweza kufika mjini.
Naam.
Kwa hiyo ni ndoto ya miaka mingi, lakini uhalisi wake haukuja mara moja. Umechukua miaka na uvumilivu na persistence, kukaza, yani kukaza kuwepo kwenye hiyo barabara. Kila kukicha ukiona hali imekuwa labda kama haufiki, na unasikia na sauti zingine kabisa zikikwambia hiki kitu unachowaza ni ndoto, hakitafika. Utaendelea kuota tu. Lakini unasema no, lazima nita attain, nita achieve goals zangu, lazima nitafikia maono yangu. Unajua kwa kawaida huwa tunaishi kwenye, tunaanza na nyumba za kupanga. Tunaanza kupanga hapa pale, hapa pale. Lakini unapopanga hapa pale, hapa pale, goal yako inakuwa ni yale maono.
Yeah.
Unataka kujenga nyumba ya kuishi au unataka kujenga mji.
Ndio.
Kwa mimi maono yangu yalikuwa ni mji. Sikufikiri kujenga nyumba moja ya kuishi. Nilikuwa nafikiri kujenga mji, lakini ukiangalia gharama yake ni kubwa.
Ila Mungu alinitiaga nguvu sana kwamba ila fedha, dhahabu yote ni mali yake. Kwa hiyo utakapokaza kumtumikia yeye ataachilia hazina. Yeah. Kwa hiyo hicho ndio kitu kilichokuwepo nilichoamua kukazana nacho, kumwangalia zaidi na kumtumikia
Yeah.
na kuto kupoteza focus, yani kudumu kwenye ile GPS niliyoiona, kuifuata ili isije ikawa ndoto tu. Sikupenda ije siku moja unahadithia watu unasema, unajua hata mimi nilikuwaga na maono. Labda umemtembelea Fanuel ambaye amefanikiwa maisha, kwa hiyo unamwambia hata mimi nilikuwaga na maono ya kufanya kitu kama hiki, lakini basi haikuwezekana. Kwa hiyo nilikuwa nina sikupenda kufeli kwenye maisha.
Yeah.
Moja ya jambo kubwa ambalo niliona kwenye maisha yangu ni kwamba kufeli isije ikawa sehemu ya maisha yangu. Na hicho ndo kitu nilikipigania.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefanikiwa.
Wow.
Yeah. Bado sijafika sana ninakokwenda.
Eh.
Kwa hiyo bado sijafungua mkanda wa kiuno kama mwanajeshi ambaye sasa amevua magwanda. Bado nimekaza. Nimevaa na buti zangu, kila kitu, helmet, kila kitu. Sijafika mahali pa kusema navua sasa, bado. Bado. Ila nashangaa vijana wengi sasa hivi wanavua haraka na wanastaafu kwa haraka.
Ah.
Lakini nadhani kukata tamaa ni adui wa kufika ulikotaka kwenda. Kwa hiyo ilivyoanza sasa kufika mahali nikawa nimepata ile eneo, nikaliacha tu, nikawa nafikiria hapa kuja kuanza kwanza. Kuna mtu mmoja rafiki kati ya marafiki alisema, kwanza umetoka mjini kuja huku umepotea. Hii ni ishara tosha ya kwamba Mungu anakuonyesha ya kuwa yani ulivyokuja huku katoka mjini kilomita 13 unakaa peke yako.
Yeah.
Basi wewe sasa maisha yako ndo umeishia hapo. Nikawa nawaza mchana na usiku. Siku moja dokta mmoja ambaye alishangaa sana jinsi ambavyo nimepata eneo kubwa, akasema, sasa hili eneo hili utakuja ujenge utalimaliza kweli? Mbona kama ni kubwa hivi? Hili eneo hata kufensi tu peke yake ni very expensive. Kufensi mbali na kujenga. Sasa unajua dokta akianza kuongea hivi, ni msomi, unaanza kuwaza maybe it's true, labda ni kweli. Lakini nikasema hamna kitu kama hicho. Mimi nina maono, hawa watu kwanza after all ninakokwenda hawapajui. Mimi ndo najua wapi ninapokwenda.
No.
Kwa hiyo nilikaza kuelekea, na wakati ulipofika nikaongea tu na engineer Goodluck, nikamwambia, unajua na ndoto zangu nataka kuanza kuzitimiza, nataka kujenga mji niliokusudia, na nataka tuanze kwa staili hii hii hii, ila kwanza tutaanza kwa kujenga hivi na hivi na hivi.
No. No.
Kwa hiyo tulipoanza, nilipokuwa namueleza akanisikiliza. Sasa wakati huo mimi nimemwajiri kama driver tu, sikujua kama ni engineer wa kujenga. Sasa akawa ananisikiliza akasema, hiyo mbona baba inawezekana tu. Nikamwambia, kwa vipi? Akanieleza, nikasema, wewe ni engineer, unajua kujenga.
Mm.
Kwa hiyo alipoanza kunieleza profession yake na nini, nikasema, kwa hiyo nimepata double driver na engineer vyote kwa pamoja.
Ah.
Basi tuanze basi. Kwa hiyo kila maono yangu nikishamwambia anayaelewa moja kwa moja, hakuna kitu kimepinda, na anakikoleza vizuri kikae vizuri.
Wow. Wow.
Anasema hapa kiutaalam kinatakiwa kikae hivi. Basi kaza mdogo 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 mdogo, nikaona kama miaka inavyosogea miwili mitatu kitu kinaonekana mpaka nilipofikia hapa. Ingawa kila siku naona kuna it's an never ending project. Unaona kabisa kwamba Kila siku inavyopita, kila mwaka unaopita unataka kuongeza kitu fulani ulichokuwa unakiwaza. Ndio maana nikasema sijafika bado. Hapa mi naona kuna vitu vingine vitakuja ambavyo vitakuwa ni zaidi ya ilivyo sasa.
Oh. Sawa kabisa.
Yeah, kwa hiyo tuombe Mungu. Wenzetu Waarabu wanasema inshallah. Tuombe Mungu atujalie neema hizi kubwa kubwa na ndogo ndogo tuweze kuishi.
Sawa. Sawa sawa.
Uhai ni kitu muhimu, afya ni kitu muhimu.
Naam.
Nadhani tukijaliwa vyote tunaweza kufika tunakoenda siku moja. Yeah.
Kwa hiyo una picha fulani kichwani kwamba baadaye patakuwa hivi.
Yes. Na picha fulani kubwa sana ya vitu mbalimbali. Unajua, katika ile picha ulionayo mtu ya maono, unaona kabisa jinsi kadri unavyojenga unaona na watu wanaongezeka.
Yeah.
Unaona wameingia, wanapita pita, wako kazini, hawa wanaenda huku, hawa huku, hawa huku. Unaona magari pia mengine yanapaki kule, sio hapa tu. Kwa hiyo unaona yanaongezeka, mengine yanaongezeka, mengine. Kwa hiyo the way unavyoendelea ndivyo unavyoona vitu vinaendelea.
Okay, labda hapo hapo ningeongezea mheshimiwa kwamba umesema ni miaka mingi, na mimi nakumbuka kuna mtu alisema kwamba ni mwaka wa 6 imo humu ndani bado kuna jengo. Labda mpaka sasa hivi kumechukua miaka mingapi na bado unasema kwamba unahitaji kuendelea zaidi ili kuipata ile picha ambayo tayari uko nayo?
Ni muda kidogo kwa kweli. Nafikiri najaribu kukumbuka vizuri, nitakuwa nilianza 2015, 16 nafikiri, kitu kama hicho. Ndio nilianza mdogo mdogo kuweka alama alama za vipimo hivi na hivi. Leo unaenda unarudi, unaangalia, unaona kabisa kwamba ikifika jioni unasema kuna kitu kimefanyika, unaondoka zako.
Yeah. Wow.
Kwa hiyo tangu let's say 2015 ukiangalia mpaka kufika leo ni muda, sio kidogo. Sio kidogo.
Yeah.
Yes.
Asante sana mheshimiwa.
Yeah.
Pamoja na kujenga katika maono yako, lakini unafanya kazi kubwa sana kwenye jamii. Unafanya kazi kubwa ya kuhudumia jamii na wananchi na jamii tunakushukuru, labda tuseme kwa niaba ya wananchi, maana sisi tunayasikia mengi pia kutoka kwa watu.
Yes. Yes.
Wanakushukuru kwa jinsi ambavyo unagusa maisha ya wananchi maeneo mbalimbali.
Wananchi. Yeah.
Hivi karibuni ulitamka kuhusu Arusha, baraka, na ulitamka mafanikio kwa wakazi wa Arusha. Hilo pia limegusa mioyo ya watu na umefanya hivyo kila mara, na hasa Arusha inaonekana umeipenda sana.
Kweli. Yeah.
Umekuwa ukitamka mema. Na tunakumbuka hivi karibuni wakati ulipokuwa hapa katikati ya jiji na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati ulipokuwa ukitamka, hata kutamka kwako, kuongea kwako, ulionyesha tofauti kubwa sana mheshimiwa.
Yes. Ndio.
Kwa sababu tunakumbuka uliposimama na kusema haleluya, kila mtu alipiga makofi na kuwa na inaonyesha ladha tofauti.
Pata ladha tofauti kidogo. Yes.
Inaonyesha una uwezo mkubwa sana wa kuwasilisha ujumbe na maono yako katika hadhira,
Naam.
kitu ambacho ni sifa yako ya kipekee. Sasa kuna vitu tunajiuliza, hivi wakati wa udogo wako uliwahi kuwa mtu mwenye aibu kuongea mbele za watu kweli?
Ah. Kuna kazi kidogo, labda nikianza kueleza. Kwanza nashukuru ume recap, umerejelea vitu vingi mara moja kwenye swali lako vya vyote kwa mpigo. Lakini kwa swali lako kama swali moja kwa moja, nadhani kwa sababu watu tunatofautiana. Lakini mara nyingi katika utofauti huo ndio unapata kumjenga mtu anayekusudiwa kuwa mtu fulani. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo inasemekana nilikuwa naongea sana na hivi na mambo mengi na nini. Ule utundu wa kitoto ule. Lakini nafikiri nilipokuwa kijana ambaye sasa naanza kutekeleza maono zaidi katika kujifahamu na nikaandaa matukio makubwa, nilikuwa nina hofu ya kuongea.
Hicho ndio kitu cha ajabu sana ambacho kilinikuta. Yaani naweza kuplani vitu vikubwa sana na vinatokea, yani naviplani na navitekeleza na watu wanajaa, wanakusanyika, lakini katika mwanzo ule unakuta kidogo ukiambiwa uongee nakumbuka kuna one incident nilimwambia mtu mwingine aongee kwa niaba yangu. Na tuko hapo hapo kwenye meza kuu. Nikamwambia chukua hii, ongea hivi, mimi siwezi kuongea, mimi siwezi kuongea. Lakini tukio zima nimeliandaa mimi. Na hilo tukio nakumbuka lilikuwa la waimbaji la mwaka 92, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema wakati ule. Nilienda ofisini kwake kwa ujasiri tu, Wizara ya Mambo ya Ndani. Unajua wakati ule ilikuwa ni utawala wa Rais Ali Hassan Mwinyi.
Naam.
Kwa hiyo nilipokwenda ofisini kwake akanikubalia kuja huyu waziri. Kwa hiyo kwa nini nimemsema rais? Kwa sababu rais alimteua, yani alipewa cheo cha kipekee ambacho hakikuwahi kuwepo. Ukiacha waziri wa mambo ya ndani, alipewa kuwa naibu waziri mkuu.
Naam.
Hicho cheo hakikuwahi kuwepo. Ndio labda sasa kama tunaweza kukisikia, lakini miaka hii yote kuanzia nyuma hapakuwahi kuwa na naibu waziri mkuu.
Yeah. Ndiyo.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza. Yani alisema, yani huyu kazi anayoifanya tumpe na cheo kingine. Kwa hiyo akaunda hicho cheo. Sasa kwa hiyo alikuja kufungua tamasha langu akiwa waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri mkuu. Kwa hiyo alikuja na helikopta yake na aliniomba nimpokee Kia.
Wow. Mm.
Kwa hiyo nilimpokea pale Kia. Mi nilikuja na gari tu ya rafiki tu ambaye niliomba lifti.
Ah.
Nimwambia bwana nisaidie, ni muhai waziri bwana. Unajua mimi nimeandaa tukio kubwa, waziri anakuja kufungua, alafu mimi sina gari, sina nini. Nisaidie bwana, nachelewa, nisaidie bwana. Jamaa akaniambia twende bwana GeorDavie, tukaenda.
Yeah. Mm.
Ufika pale, tumefika pale nilikuwa na briefcase yangu. Wakati huo briefcase yangu ilikuwa ina ratiba na maono yangu.
Yeah.
Ndio asset kubwa ilikuwa kwenye briefcase wakati huo.
Naam, naam, naam.
Basi nilipofika pale sasa, pale siruhusiwi kuingia kule.
Mm. Mm.
Unajua sasa wakati huo kijana unaonekana tu kijana anataka kwenda wapi huku. Alafu VIP, waziri anashukia upande wa VIP pale Kia.
Ah.
Kwa hiyo siruhusiwi mimi kuingia kule. Sasa nikasema, lakini sasa mnanikataza, mimi ndio mwenye maono, mimi ndio nimemwalika mheshimiwa.
Yeah.
Sasa mheshimiwa ameshatua, namuona pale amesimama pembeni ya helikopta, yuko na RPC na bwana mmoja alikuwa afisa utamaduni wa mkoa nadhani, alikuwa anaitwa Kasim Mamboleo.
Yeah. Mm. Mhm. Ah.
Kwa hiyo walikuwa wote walikuwa pale wamemzunguka.
Mm.
Sasa kumbe alikuwa anawauliza swali, yule bwana alionialika mimi yuko wapi?
Mm.
Mbona hamjaja naye?
Ah. Sawa.
Sasa hawana majibu, kwa sababu wakati hata ofisini kwao, yani nakumbuka ilikuwa shida kidogo kwamba walikuja tu mara moja kusema wewe umemwalika waziri wa mambo ya ndani kuja hapa kwa ajili ya tamasha lenu sijui nini huko.
Eh. Mm. Mm.
Kaambia sasa wanamwangalia mtu mwenyewe mwembamba sana, wanawaza na huyu kijana anataka kufanya nini, wanasumbua sumbua.
Yeah.
Sasa pale kufika yule anauliza sasa.
Eh, eh, eh.
Sasa wakati huo Waziri Mrema lugha aliyokuwa anaitumia anasema, yule bwana alionikaribisha GeorDavie huduma yake inaitwa Global Concert.
Ah.
Global Concert yuko wapi?
Ah. Unatafutwa.
Natafutwa sasa kwa bidii sana sasa mi niko nje ya fence naangalia, nikasikia hilo neno, nikasema niko hapa mheshimiwa.
Yeah. Yeah. Ah.
Waza watu wakageuka kusema, akasema si yule pale, mwambieni aje. Sasa mnamfungia nje, yule ndio amenileta mimi Arusha. Mimi nimepewa ruhusa na Rais Mwinyi kuja kwa ajili yake. Ndio pale polisi wakanifungulia, pita, naenda na briefcase langu.
Kupambania maono ni kazi, sio kitu kidogo.
Ah. Kweli kweli kweli.
Sio kitu kidogo. Rais Nyerere anasema utasikia sauti zinasema hilo hilo hilo. Sio kitu kidogo. It wasn't easy.
Yeah.
Mikwamo ni mingi sana, ni rahisi tu ku give up na kuona kama sasa kama ndo kuhamishana ndo hivi basi tena, unaona.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa nikaingia bwana, nikapita VIP kwa mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Pita pale alafu nikavuka uwanja kule nikaenda nikafika sasa, bwana Global.
Mm.
Ananiita Global. Bwana Global Concert sasa wewe mbona umekaa nje?
Yes.
Nikamwambia mimi wameniambia nisiingie.
Mm. Ah.
Nimeongea kama ilivyo. Akasema twende kwenye helikopta.
Uh-huh.
Jamani mimi naona sasa tuanze kuondoka.
Eh.
Tuanze kuondoka kwa sababu mwenyeji wangu amefika.
Mm. Mm. Wow.
Kwa hiyo tukaingia kwenye helikopta yake. Sasa ananiambia wewe utakaa hapa. Yaani kwa kifupi nilipokaa mimi hapa, yeye hapa mbele yangu.
Mm.
Hapa RPC, hapa RPC amekaa karibu yake, alafu hapa amekaa huyu afisa wa utamaduni wa mkoa Kassim Mamboleo.
Ah. Sawa.
Kwa hiyo tuko watu wanne.
Wanne sasa. Mm.
Kwa hiyo tulivyokaa tu helikopta ikaanza kuruka, akasema bwana niambie sasa kule mambo yakoje kule?
Mm.
Nikafungua briefcase yangu, nikatoa ratiba.
Yeah. Uh-huh.
Mheshimiwa, ratiba hii hapa. Wote tukawa tunaipitia nini.
Mm.
Basi baada ya kuipitia dakika 2-3 hivi tunaanza kupita, tuko uwanjani stadium sasa.
Ewa.
Ndio tunaanza kuona chini kule watu wamejaa chini.
Mm.
Akasema watu kumbe wengi. Hebu zunguka hapa juu ya hii nani, anamwambia pilot, zunguka hapa juu ya hii kiwanja hiki cha Amri Abeid mara mbili ili kusudi watu waone kwamba nashuka hapa.
Eh. Yeah.
Baada ya dakika chache tukatua pale, kwa hiyo akatoka upande huu na mimi nikatoka hivi.
Yeah.
Tukaanza kuelekea sasa kwenye jukwaa. Kwa hiyo baadhi ya mambo nilikuwa naeleza.
Yeah.
Na baba, ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
Mwaka huu ulikuwa ni mwaka 92. Mwaka 92 ndio tunaanza hilo, ndio naanza kuexpress baadhi ya vitu.
Ndio.
Yeah, nishafanya huduma nyingi huko nyuma, lakini kipindi hicho ndio nilikuwa nataka sasa yani kulaunch vitu ambavyo navifanya mwenyewe bila kufanya chini ya makanisa kanisa hivi na hivi na hivi na hivi.
Sawa sawa. Yeah.
Basi kwa hiyo ikafana sana sana kupita kawaida, ndio ikanifungulia milango ya usajili, maana hata hiyo huduma ilikuwa haijasajiliwa.
Ndio.
Kwa hiyo alikuja kufungua na huduma haijasajiliwa, akaniambia hii huduma yako imesajiliwa? Nikamwambia hamna, ndo sasa wewe umekuja, mimi nataka unisaidie, maana hii kusajili ni mambo ya ndani. Akanambia apiga simu kwa nani sijui nani nani, hebu hakikisha umpokee huyu kijana makabrasha yake yote asome, alafu hakikishe napata usajili ndani ya siku 7. Unajua Mrema zile alikuwa anatoa siku 7 kwa wale wanaokumbuka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Basi nikapata usajili, ndio usajili huo ndio huko tunaendelea nao mpaka leo, ndio unawaweka nyie mjini.
Naam, naam.
Mwanzo wa safari yake ndio huo hapo mpaka hivyo. Kwa hiyo umeniuliza maswali mengi, lakini ukweli ni kwamba maono ndio haya na ndio safari ya maono.
Yeah.
Hilo tamasha baba ndo ulishindwa, ndo ulikuwa hukuongea, ndo ulimpa mtu mwingine aongee?
Yes, sasa akiwa amekaa hapo mheshimiwa na mimi hapa tumekaa wote, lakini saa ya mimi kutoa hotuba ili nimkaribishe sasa ahutubie wasanii mbalimbali waliohudhuria kutoka East Africa. Naona kama siwezi kuongea. Yaani alafu kitu kilichokuwa kinanifanya pia nisiongee, sijui nilishikwa na kitu gani. Yaani ilikuwa kama vile nina uchungu fulani kwamba yani unajua nimehangaika namna hii, hiki kitu kifanyike.
Mm. Yeah.
Afu mikwamo imekuwa mingi, kila sehemu unakwamishwa.
Mm.
Nakumbuka nilipewa sumu pia katika wiki hizo hizo za kuandaa tamasha, kwa sababu ilikuwa ni kitu kikubwa sana, na kukawa na vita vita kwamba huyu anaandaa hii nani.
We.
Unajua sasa vita vile vinatoka kwenye Mafarisayo na Masadukayo.
Mm. Mm.
Basi anaandaa hii kitu, yeye nani, yeye nani, basi hivi na hivi. Sasa siku moja nakumbuka nimetoka ofisini Nilikuwa na ofisi pale ya ACC. Ile nimepewa chakula, kile chakula sana watu hivi nimenunua hivi, kina sijui sumu ya aina gani. Kwa hiyo nafikiri ile sumu kama sikuwaiwa kuhudumiwa maziwa sijui nini nini nini, nafikiri usiku ule ningekufa kabla hata ya ilo tamasha kufanyika. Lakini nilihudumiwa haraka vile nini nini, basi ikawa yani ilikuwa kwamba wakati nimekula tu nateremka hivi kwenye lifti nikaishiwa nguvu.
Ulikuwa na nani pembeni yako?
Hapakuwa na mtu. Kwa hiyo wakati imefika mlango unafunguka, wanaotaka kuingia wanaona mtu ana faint. Kwa hiyo akanisaidia pale kunipeleka hivi, mpewa maziwa nini, labda umekunywa sumu. Kwa hiyo nilivyoenda hospitali nikaambiwa ilikuwa ni sumu kwenye chakula. Basi lakini nikasurvive miaka mingi. Naomba msinikumbushe baadhi ya vitu. Niko kwenye kasri yangu hapa. Kwa hiyo msinikumbushe.
Lakini mheshimiwa, haya ndio mambo ambayo yanaweza kujenga hata vijana wadogo ambao wana maono sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Pengine hiyo picha ambayo unatupa leo mtu asingeweza kudhani kama kulikuwa kuna magumu katika kukamilisha maono yako.
Yeah, yeah, yeah. Yes, yes.
Kuna wakati pia uliwahi kutuambia kwamba ndio ilikuwa tamasha la kwanza la muziki wa Injili ambalo wewe ndio ulilianzisha.
Ndio.
Ndio hilo bila shaka.
Yes. Exactly, kwa sababu miaka hiyo hapakuwahi kuwa na tamasha la muziki wa Injili. Neno tamasha lilikuwa halijawahi kutumika. Walikuwa wanatumia mikutano ya Injili ambapo ni lazima kuwe na mhubiri anahubiri, alafu waimbaji wataimba hapo, lakini atasimama mwinjilisti, mchungaji, nani atahubiri. Ndio ulikuwa mfumo wa miaka hiyo ya 80 kurudi nyuma mpaka kufika 90. Lakini mimi nilikuja na revolution ya kufanya mabadiliko ya kwamba nikasema, lakini kwa nini tusiimbe tu? Kwa nini lazima kila ukitaka kuimba ukaribishwe kama mwimbaji alafu baadaye akaribishwe mhubiri kuhubiri, wakati uimbaji ni njia tosha ya kuhubiri?
Yeah.
Kwa sababu mimi ni mwanamuziki, nikasema hapana, hii haiwezekani, lazima tuimbe, tufanye.
Yeah.
Sasa kuimba tunatumia jina gani? Maanake wenzetu tayari walishatuzoesha mikutano ya Injili. Mkutano mkubwa wa Injili, waleteni wagonjwa wataombewa, vipofu wataona na kadhalika, na waimbaji watakuwepo. Sasa mimi nilipokuwa nataka kuweka haya maono yakae vizuri, tukajaribu kufikiri, tuseme tuite hafla ya muziki. Haiji. Nikafikiri, baadaye nikakumbuka, nikasema kwani neno ukilichukua neno tamasha ambalo kipindi kile lilikuwa linatumiwa na vijana wa mambo haya ya kiserikali, katika zile kuhamasisha mambo ya kiserikali. Sasa kwa nini tusiemploy hili neno lije kwenye upande wa gospel, tuite tamasha la muziki wa Injili badala ya mkutano wa Injili.
Sawa. Naam.
Tuseme tamasha la muziki wa Injili. Basi nikaona kama limesound vizuri. Kwa hiyo kuanzia hapo nikalitangaza sasa, kulitangaza likakubalika na wengi wakapenda sana, wakasema hatujawahi kusikia hiki kitu, ni kipya kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo basi ndio tukawa tumeanza nacho moja kwa moja. Na nikawa ndio kama nimeasisi tamasha la muziki wa Injili Tanzania mwaka 90. Maana maono yangu hayo ya tamasha yalianza mwaka 90. Lakini kwenda kuland, kuyaanzisha yalikuja mwaka 92.
Miaka miwili baadaye.
Miaka miwili baadaye. Kwa hiyo unaweza kuona kila kitu unakiplan, lakini namna ya kwenda kukilaunch, kwa sababu ni unakuwa unatembea kwa miguu. Usisahau.
Naam.
Kwa hiyo nikawa nimeasisi hilo jambo na likapendwa sana na waimbaji na wanamuziki, wakawa kwa kweli wamependa sana.
Yeah. Yeah.
Kuanzia hapo ndo limeendelea, nimelisikia miaka mingi by now linatumika sasa hivi.
Linatumika sasa hivi. Naam.
Naam, Mheshimiwa, naomba tukurudishe kidogo wakati wa ukuaji wako.
Yes.
Unaonekana katika maono yako na mipango yako ni mtu mwenye akili sana. Tunataka kujua. Wanasema kwamba mtoto ambaye ni genius huwa ni anaweza kuwa msumbufu kwa wazazi wake au walezi. GeorDavie mdogo alikuwa ni mtu mwenye sifa gani?
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba najikumbuka, kwa sababu kule sasa ni utoto zaidi, ni ngumu kujikumbuka, lakini little of I know, mambo machache ninayoyajua, nilikuwa na utundu wa ubunifu. Utundu wa ubunifu.
Sawa.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo sitawahi kuvisahau nikiwa mdogo. Kwanza niliwahi babangu ni doctor by profession miaka hiyo, ni marehemu sasa hivi, lakini ni doctor, alikuwa doctor. Kati ya madaktari 50 wa kwanza wa Mwalimu Nyerere ambao walianza kuhudumia wananchi Tanzania, na yeye alikuwa mmoja wapo katika nchi tangu ipate uhuru miaka hiyo. Sasa kwa nini nimetumia cheo chake? Kwa sababu siku moja alikuja na maboksi yaliyotoka unajua hospitalini huwa kuna maboksi wanaletea dawa makubwa yale. Kwa akaja na maboksi mawili, nafikiri alitaka kuwekea sijui vitu gani, mimi nikachukua limoja katika ule utundu sasa. Nikachukua limoja, na hiki kitu kilinishangaza sana kwa sababu ilikuwa I think itakuwa kwenye miaka ya 70 na nikachukua boksi moja, alafu tulikuwa tunakaa kwenye nyumba za wanasema quarters za hospitali.
Aha.
Huwa zinajengwaga miaka ile, zilikuwa zinafanana fanana fanana fanana, yani zinajengwa nyumba kwa mbele ina vyumba viwili, cha huku cha kulala na huku katikati sebule, unaingia mbele kuna baraza, ukitoka kwa nje kuna ua, alafu kuna bafu, jiko, choo imejengwa nje.
Yeah. Naam. Sawa.
Ndio nyumba zilikuwa za miaka hiyo baada ya uhuru
Nyumba za serikali hizi.
za serikali, madokta.
Naam.
Kwa hiyo sasa nikatengeneza lile boksi nikachukua. Sasa jioni moja umeme umewaka, mimi nilichukua tochi. Yeah, nafikiri umeme ulikuwa sijui kama ulikuwepo au ulikuwa vipi sikumbuki, lakini nakumbuka ile tochi, tochi ndo naikumbuka. Nilichukua tochi, kwa hiyo nikakata lile boksi, boksi ni kubwa, nikalikata hapa katikati tundu dogo hivi square, alafu nikaingia ndani nikawasha tochi, nikawa naonekana ukiwa nje wewe sasa, huku ukiangalia ile box ndani kuna mtoto, alafu ana tochi ndio imemulikia mle ndani anaonekana. Nikamwambia sasa mnaniona na watangazia matangazo, na ilikuwa hamna television.
Ah.
Yaani Tanzania tulikuwa hatujawahi kusikia kitu kinaitwa television. Sasa hicho ndio moja ya vitu ambavyo
Wow. Yeah.
hata mimi nilivyohadithiwa, yani mwenyewe ni fascinating sana, yani kwamba vision ilikuwa ya namna gani, yani unaweza kuwa na idea ya kitu ambacho hakijawahi kuwepo.
Wow. Wow. Kuwepo. Yeah. Yeah.
Yani kwa hiyo unaweza kuona moja ya vitu ambavyo navikumbuka vizuri, hicho ni kimoja hapo. Yeah.
Sawa.
Na kuna vingine lakini hicho nakikumbuka vizuri sana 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 sana.
Yeah. Asante sana.
Yes.